So straight up kutoka hapa Bongo, katika story ambayo tumekuandalia moja, tupo na Mbosso. And siku ya jana ilikuwa ni siku njema kabisa, na naweza kusema ilikuwa njema zaidi kwa Mbosso. Of course tumekuwa tukikaa na kusikiza stories za kitaani, mitandaoni, wakidai kuhusiana na msanii kama Mbosso ambaye jina lake ni kubwa, msanii ambaye anafanya vizuri sana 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 East Africa na Tanzania ikija kwenye upande wa muziki. And wengi wakidai kwamba kwa jina lake kubwa bado hatuoni endorsements zozote, hatuoni akilamba deals zozote, na wengi wakidai au wakimshutumu bosi wao ambaye ni Diamondplatnumz kwamba labda anawabania wasanii wake wa WCB au ni vipi. Lakini baada ya siku ya jana naona hayo maneno kidogo yatafutika kwa sababu msanii kutoka record label WCB Mbosso for the very first time amelamba dili nono kutoka kiwanda kikongwe cha kutengeneza, kusambaza pamoja na kuuza maziwa, famous sana hapa nchini. Na tupo naye leo kwenye Refresh. Of course tulipata nafasi ya kupiga naye story mbili tatu aweze kuzungumzia kuhusiana na yeye kulamba hii deal and memo.
Ni kubwa kwa sababu wasanii wapo wengi, wanasanaa, watu wakubwa wapo wengi, mpaka wamefikiria dili nzima au kampuni nzima ya Tanga Fresh kukaa chini kudiscuss bwana Mbosso ndo anastahiki, basi maana yake wameona kitu kikubwa kwangu. Kwa hiyo nashukuru sana, nashukuru na uongozi mzima wa Tanga Fresh kwa kuniona, lakini pia na mimi nawaahidi nitaivaa sana bidhaa zao. Mbali na hivyo, kama watu walikuwa wanakunywa tu watarajie sasa hivi watayaoga maziwa. Yaani hilo wajue, maana si unajua safi kwa promotion au tuambii kitu, yani yatanyweka, yataogwa.
Wapo labda wangependa kujua ni mkataba wa muda gani.
Nafikiri ungempata Boss Mendes angegusia, lakini ni muda mrefu, na uzuri ofisi yetu sisi hainaga mkataba chini ya mwaka mmoja.
Unadhani ni kwa sababu ushawishi wa mziki wako kutokana imekaa na mahadhi ya kule?
Yote yanawezekana, unaweza kama mziki wangu, unaweza kama mimi mwenyewe, naweza kama ofisi yangu, vyote vinawezekana. Kwa hiyo mimi naweka sehemu zote tumeweza kulifanikisha hili.
Mwaka 2020 tutegemee kitu gani kingine kwa Mbosso kabla mwaka hujamalizika? Kwa upande wa album, EP, sasa hivi pamekuwa na series labda za kuachia EP na album.
Nilikuwa kwenye hatua za mwisho za kumalizia albamu yangu, nishagusia sana hili swala na ndipo tupo kwenye kumalizia. Nitawaambia lini tutakutana tena, tutazungumza kwa ukubwa juu ya album. Yeah, ila yote kwa yote sasa hivi ukizungumzia balozi basi unamzungumzia Mbosso Khan.
Kuna tour yoyote labda itaanzishwa na
Nafikiri leo ukimpata manager atakugusia zaidi, ila kwa sababu tumeanza leo kuitambulisha rasmi, basi kutoka hapa wewe tarajia mengi mazuri.
And that's it for today, my people. Thank you so much for watching. Hii ni Refresh ya Wasafi TV, coming to you every Monday to Friday, saa 12 kamili on Wasafi TV. Leo ni Ijumaa and it's weekend. Thank you so much for watching. Nikutakia weekend njema. My name is Aaliyah. Lakini kabla sijamaliza, kumbuka hii ni weekend, hakikisha unatumia mtandao wa Vodacom ili uweze kujiachia zaidi na jimixie bando. Una uwezo wa kuchagua chochote ambacho unataka, nikimaanisha kifurushi, bei yako mwenyewe, muda ambao unahitaji ni wewe mwenyewe tu. Hakikisha unabonyeza nyota 149 nyota 01 alama ya reli, uchague ya kwako tu, alafu bonyeza jimixie bando, then unajimwaga just like that. Kumbuka Vodacom yajayo na furahisha, uko tayari? Mega shout out to the man behind the camera, Bob Sai, bila kusahau main refresh producer CB na Dua Santana, pamoja na main editor kipindi hichi Amos. Tukutane tena Monday, same time, same place, right here on Wasafi TV. Refresh, powered by Vodacom.